Dola milioni 50 kwa mwenye uwezo wa kusaidia kukamatwa kwa rais wa Venezuela. Dola milioni 15 kwa anayeweza kusaidia kukamatwa kwa jenero wa Venezuela. Na dola milioni 25 kusaidia kukamatwa kwa jenero mwingine. Yaani ukiisaidia serikali ya Marekani kuwapata hawa watu watatu, unapata dola milioni 90. Sasa hivi meli vita tatu za Marekani zinaelekea Venezuela zikiwa na wanajeshi 4,000 heti kwenda kusaidia kukamata genge la wauza madawa ya kulevya wanaotoka Venezuela kupeleka hayo madawa ya kulevya katika nchi ya Marekani. Marekani imedai hivi, serikali ya Maduro sio serikali halali, bali ni genge la wauza madawa ya kulevya na ugaidi, Narcoterror Cartel. Hizi ndizo zile stori zilikuwa zinatengenezwa zamani hizo kabla ya mitandao ya kijamii kuzaliwa. Tunajazwa kwenye vichwa vyetu, tunaamini kwamba ni kweli serikali ni mbaya kiasi hicho. Kumbuka, mimi mpaka natoka shuleni naamini Saddam Hussein alikuwa ni mtu mbaya. Mpaka natoka shuleni niliamini Gaddafi alikuwa ni mtu mbaya. Kisa nini? Ni vyombo vya habari vya magharibi vilivyo ni programu hivyo. Unaamka asubuhi unasikiliza BBC Swahili, sijui Deutsche Welle, sijui Voice of America. Itakachokuambia unaamini. Asipokuambia wewe Deutsche Welle, sijui BBC, kuna ka Radio 1 hapo katakwambia kitu kile kile. Kwa hiyo kama unaambiwa story ile ile na media tofauti, utaamini. Hebu tujiulize maswali machache sisi wenye akili timamu. Kama Maduro ni hatari kiasi kwamba inabidi serikali yake iondolewe madarakani kwa gharama ya aina yoyote, vipi Benjamin Netanyahu anachokifanya pale Gaza? Lakini tunajua Benjamin Netanyahu anaoga na kubadilisha nguo zake katika ikulu ya Marekani. Nyie mnasemaga dunia sio, duniani hamna haki, the world is not fair. Nakubaliana na nyie, the world is not fair. Kama Maduro ndio mtu hatari ambaye Marekani inabidi itumie gharama zote hizo kuhakikisha inamtoa kama kiongozi halali wa Venezuela, wakati Netanyahu anaendelea kufanya mauaji ambayo dunia haina pa kuzungumzia, kwa sababu media zote ambazo zingetakiwa zimkemee Netanyahu zinamilikiwa na kina Netanyahu Wazayuni. Yaani media za Wazayuni akina BBC, CNN, Voice of America, Deutsche Welle zitakupa kichwa cha habari alichokifanya Netanyahu, lakini haziwezi kukupa picha kamili ya unyama anaofanya Netanyahu. Tusiende kwa Netanyahu, tuje kwa Maduro. Je, ni kisa gani ambacho kinawasukuma Marekani kutaka kutumia gharama yoyote ile kumtoa Maduro madarakani? Dunia iko uchi wa mnyama. Wamarekani wana shida na rasilimali za Maduro. Wamarekani hawanyonyi mafuta ya Maduro. Wamarekani wakiwa wanakutafuna, wewe ni mzuri sana, lakini wakiwa hawakutafuni, wewe ni mbaya sana. Msikilize rais wa Bolivia akisema kwamba wanachokitaka Marekani ni rasilimali za Venezuela, hakuna kingine.
We know that behind this failed international war on drugs lies the obvious, and that the central objective is to hide from the world its real interest, to control Latin America geopolitically for the natural resources we have, and to destroy organized people to prevent us from following our own sovereign path.
Umesikia eh? Hakuna kingine ambacho kinacho drive Marekani kwenda katika taifa lingine ambalo linajiendesha kwa sheria zake na utaratibu wake na kutaka kuiondoa serikali iliyo madarakani. Zaidi ni kwamba wanataka wamweke mtu ambaye atawahalalishia rasilimali za wana Venezuela. Je, Maduro amefanyaje? Maduro amewakusanya militia, hawa ni wanamgambo, na sio amewakusanya, yani watu wamejitolea zaidi ya milioni 4.5 kuhakikisha kwamba watalipigania taifa lao. Hawawezi kukubaliana na huo uchokozi wa Marekani. Uitikio nao ndani ya Venezuela wa kulilinda taifa lao ni mkubwa sana. Tafsiri yake kwamba wa Venezuela wanajitambua kwamba anachokitaka Amerika ni kumweka kiongozi wa kuendana na Falsafa za Amerika, unyonyaji kwanza na sio raia kufurahia walichoumbiwa na Mungu. Sikiliza maelezo ya Wamarekani wenyewe kwamba serikali ya Maduro ni serikali ya aina gani.
The Maduro regime is not the legitimate government of Venezuela. It is a narco-terror cartel. And Maduro, it is the view of this administration, is not a legitimate president. He is a fugitive head of this cartel who has been indicted in the United States for trafficking drugs into the country.
Umewasikia eh? Wanakuambia narco terror cartel, yaani ni genge la wauza madawa ya kulevya na ugaidi na sio serikali. Yaani serikali halali ya nchi nyingine unaiita ni genge la wauza madawa ya kulevya na ugaidi na sio serikali kwa ajili ya raia. Ndugu zangu, hii dunia tunayoishi inakwenda kasi, lakini tulipo ni pazuri sana. Tunaishi dunia ambayo kadri Marekani anavyopambana kuirestore ile power yake ya zamani ndivyo anavyopoteza. Marekani amegombana na Brazil, hawaelewani na Brazil. Marekani anagombana na Venezuela. Watu wanaonifuatilia niliwaambia utabiri wangu ni kwamba inabidi Marekani arudi kutengeneza uhusiano wake na Waamerika namna watakavyoishi. Sasa kama anarudi kwa gia ya vitisho hivi, it's gonna get worse. Hali itakuwa mbaya zaidi kwa Amerika. Serikali ya nchi nyingine unaita genge la wauza madawa ya kulevya na ugaidi, sio serikali. Okay. Kama serikali ya Maduro ni genge la wauza madawa ya kulevya na ugaidi, Waswahili, je, serikali ya Netanyahu itaitwa serikali ya nini? Ya mauaji, si ndio maanake? Sasa na Maduro naye hakuwa mnyonge kulingana na hizi dharau ambazo Trump amemfanyia kwa kutoa hizi ofa za kukamatwa yeye Maduro na watu wengine wa serikali yake. Maduro alitoa ofa ya mtu ambaye atamsaidia kupatikana kwa zile faili za Epstein ambazo zinamhusu bwana Trump. Kumbuka kuna ile kesi ya Epstein file ndani ya Marekani ambayo huwa inapenda kutumiwa ili kuwasahaulisha Wamarekani kulingana na hali ya maisha ambayo Wamarekani wanapitia. Unajua ndugu zangu, serikali ina njia nyingi sana za kuwapumbaza raia wake wakiwa wanapitia hali ngumu fulani. Kwa hiyo ndani ya Marekani, moja ya silaha inayotumika kuwapumbaza Wamarekani ni kuzungusha hizi stori za Epstein file za Trump. Kumbuka Epstein file ni faili za zamani sana za Trump na huyu jamaa anaitwa Jeffrey Epstein ambaye alikuwa na biashara ambazo ni haramu, na hizo biashara haramu za huyo bwana Jeffrey Epstein alikuwa anacheza na watu maarufu na matajiri wakubwa duniani. Sasa baada ya huyu bwana kuja kuingia katika mikono ya sheria, sasa ikabidi wakubwa wampoteze ili kupoteza ushahidi wa mambo yao. Huyu Jeffrey Epstein ana sio Trump tu, mpaka akina Bill Gates, akina sijui Obama, sijui mpaka wafalme, yani jamaa ana biashara za ajabu ajabu. Kwa hiyo Maduro yeye ametoa ofa ya dola milioni 50 kwa mtu ambaye atamsaidia kupatikana kwa hizo faili za Trump zinazomhusu na yule jamaa anaitwa Jeffrey Epstein. Kwa hiyo ngoma ndo iko hapo, lakini sasa mwenye nguvu si ndo anayeonyesha nguvu yake. Kwa hiyo Wamarekani ndo wakaamua kudeploy hizo meli vita tatu na wanajeshi 4,000 kuelekea kwenye bahari ya Venezuela, kisa eti wanakwenda kutafuta magenge ya wauza madawa ya kulevya wanaopeleka ndani ya Marekani. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kwenda kuiba benki pasipo kushirikiana na wafanyakazi wa benki? Utaingizaje madawa ya kulevya ndani ya Marekani? Usifanye huo mchongo na Wamarekani wenyewe. Wamarekani wanataka kutuchota akili. Hizi ni zama za mwisho. Kila dola ikiwa inadondoka inatafuta sababu. Waswahili, naomba muelimike, msiwe wasomi.